Basi ndugu zangu, hapa tuko pia pamoja na sherehe, kuna kisemina kidogo, maneno mawili matatu hivi. Kwa hiyo tulisubiri kwanza mmalize mtore, na uzoefu kwamba ukiwa una chakula kizuri kuelewa sio rahisi kama kuna mazungumzo kimoja baada ya kingine, kwa vyote viwili shida. Basi kwa kuwa umemaliza, sasa tuendelee na sherehe yenu inayoanza na semina kidogo. Mungu alipotuumba alitupatia heshima na upendo wa ajabu kwamba tunafanana naye. Nimesema vizuri tu kwenye kitabu cha Mwanzo. Mungu alipoumba vitu vyote, baadaye akasema ni vizuri, lakini akasema na tufanye mtu kwa sura yetu na mfano wetu. Yaani tunafanana kumbe na Mungu. Na kuna mahali imesema pia Mungu alipoanza kumtengeneza Adamu, kumuumba Adamu kwenye sura ya pili ya kitabu cha Mwanzo, alimtengeneza ni kama picha ya mwana wa Mungu, picha ya nafsi ya pili ya Mungu, ndiyo Mungu akaifananisha na Adamu. Yaani tumeumbwa kwa upendo na upendeleo wa kufanana na Mungu, tuishi kwa furaha ya kimungu milele. Ikaingia dhambi inayoleta kifo. Hiyo dhambi ilitokana na kushawishiwa na shetani katika uzuri alio nao mtu. Kumbe uzuri huo unatokana na muunganiko na Mungu. Binadamu akiwa amekatika kwa Mungu hawezi kuwa na furaha, anaingia kwenye kifo. Kwa hiyo tukaona hiyo shida ilipoingia, utaona kwenye kitabu cha Hekima sura ya kwanza kabisa, sura ya kwanza inaeleza mambo mbalimbali, lakini inakuja kutoa tamko, yaani Mungu hakuumba mauti. Mauti ilikuja kwa wivu wa shetani, kwamba yeye ni malaika yuko motoni, na binadamu huyu aliyeumbwa kwa udongo ana amani na Mungu, akaamua kuchafua uhusiano, kutuondoa kwa Mungu. Kwa hiyo kikaingia kifo kwenye sura ya pili, sura ya tatu, pili na tatu imesimuliwa dhambi ilivyoingia na aibu ilivyoingia na kifo kilivyoanza. Kikaja kikaelezwa vizuri zaidi kwa Kaini kumuua Abeli. Mahusiano yameharibika kabisa, kifo kimeingia mpaka kufika kwa Nuhu. Dhambi Mungu ni kama ametubia, ni kama amejutia, nimetengeneza binadamu, kwani amekuwa mbaya hivi? Ikawa kama ameingiwa na hasira, akamwambia Nuhu awaambie wenzake waachane na dhambi. Hawakusikia, akaleta gharika. Yote hayo ni kwamba kumbe Mungu alikuja kuona aturudishe. Tangu mwanzo kabisa akaamua Tawarudisha. Imewekwa kwenye masimulizi kama mazungumzo ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nafsi ya pili ikajitolea kuja duniani kama binadamu kabisa. Ndio maana akaitwa mwana wa Adamu, kuja kutuonyesha sasa dhambi ilivyoingia, kuiondoa ni hivi hivi, ndio namna ya kuiondoa dhambi. Mwana wa Adamu, Mungu mwanadamu akazaliwa, akaishi mpaka akafa, tukapewa kurudi kwenye uzima na mfanano wa furaha ya kimungu kwa kifo na ufufuko wake. Sasa nyinyi Ana, Mtakatifu Ana, jambo ambalo mnalisimamia kwa furaha ya kumzaa Bikira Maria, mmependa mfananishwe na huyo Ana, mama wa Bikira Maria. Na nyinyi hamtamzaa Bikira Maria nyinyi, hata mfanyeje, yaani mnajisumbua. Bikira Maria alikingiwa dhambi ya asili, kama nilivyoeleza kanisani kule, yaani kama filter fulani hivi. Dhambi ya asili tunaipata kwa urithi wa kuzaana. Watoto wanakuwa na dhambi ya asili ambayo sisi na sisi tuliipata kwa wazazi wetu. Ilianzia kwa Adamu na Eva. Ilikuwa dhambi ya asili. Ina maana nyingi, mojawapo ya maana yaani ndiyo asili ya dhambi, sio dhambi tu, yaani ndiyo chimbuko, ndiyo kama mzazi wa dhambi. Ndiyo maana hakuna mtu ambaye ameshawahi kueleza hivi tulikuwaje kabla ya dhambi, tulikuwaje bila dhambi kabisa, tulikuwaje? Basi inabaki ni kufikirika, kwa sababu hakuna aliyefaulu kueleza hivyo. Kwanza hakuna aliyekuwepo. Mmojawapo ya matatizo ya kueleza ni hayo. Kwa hiyo ikawa tu sasa kukingiwa kwa Bikira Maria dhambi ya asili, ukaanza sasa ukoo mpya. Kuna maelezo kwamba Bikira Maria kwa nini, naona yeye alipata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ukoo unakuwa si sana wa Adamu, ni wa Adamu tu, kwa sababu Bikira Maria naye ni binadamu, lakini ukoo ambao una majina ya ajabu, haukutokana na mtu, umetokana na Mungu. Ndio uone kwamba jambo kubwa lilitokea, jambo kubwa sana lilitokea. Yesu ni mtu kabisa, kwa sababu amechukua kikamilifu mwili wa mtu, ila hakuzaliwa na Yosefu kama mume wa Bikira Maria. Kwa hiyo baba wa Yesu sio mtu, baba wa Yesu ni Mungu. Sasa sisi tuweje? Sasa tuweje baada ya kujua hayo mambo ya namna ya dhambi na kutoka kwenye dhambi, tuweje? Tuwe watakatifu, tuwe watakatifu. Hiyo dhambi sio ukoo wetu. Yesu alizaliwa hana dhambi, na alizaliwa sio na mtu, na sisi ndio tunaita wa kwake. Mtakatifu Paulo katika kitabu kwa Waebrania anasema ni kaka yetu. Yesu ni kaka yetu. Ninyi wa Mtakatifu Ana, Mnaposema sasa nyinyi Ana kioo cha nini? Cha utii, mnataka asili ya mtoto wenu Bikira Maria iwe ndio namna yenu ya kuishi. Muondoe dhambi, muakize hizo neema tu za Mungu zilizomkinga Bikira Maria na dhambi, na akakaa na maisha hayo bila dhambi mpaka kufa. Wakati mwingine, siku nyingine kama sina kazi, wanajaribu kufikiria kimchezo tu, kimchezo cha imani na akili. Hivi kuishi bila dhambi, Bikira Maria na Yesu kuishi bila dhambi, walikuwa na amani au ilikuwa ni shida? Ilikuwa rahisi au vigumu? Manake wenzako wote wa dhambi isipokuwa wewe, dunia nzima. Dunia nzima ni wewe tu huna dhambi. Ilikuwa wanajisikiaje? Sasa sina majibu, lakini kufikirika. Sijui, labda nikienda mbinguni siku moja, na nitaenda tu. Nitaenda tu, nitayajua, nitayakuta majibu. Walijisikiaje kama Yesu kwa mfano na mitume wadhambi watupu, dhaifu kabisa? Akina Yuda wako pale, Iskarioti, akina Petro wako pale, akina Yakobo wako pale, yeye tu hana dhambi. Alikuwa anaonaje? Alikuwa anajisikiaje? Ilikuwa rahisi? Ilikuwa vigumu? Wakati mwingine nasema pengine ilikuwa vigumu, maanake ni kukaa unawavumilia tu, au ilikuwa rahisi kwa sababu dhambi sio mzigo wako labda. Kwa hiyo mna kazi kweli kama wafuasi chama chenu Mtakatifu Ana. Sasa mnasema mfanyeje kuwa watakatifu? Inafanana na ile swala la yule kijana aliyesema mwalimu, alisema mwalimu mwema, nifanyeje ni urithi uzima wa milele? Nifanyeje? Akaambiwa shika amri, unazijua? Yesu akamwambia mpende Mungu sijui na nini. Akasema hizo tangu kuzaliwa mimi nimezishika. Sasa je, nifanye nini zaidi? Maanake naona ni kama bado sijafikia. Jibu lake sasa Yesu alilompa, ondoka hapa, nenda nyumbani, kauze vyote ulivyo navyo, vilivyobaki wape maskini. Ukimaliza sasa njoo unifuate. Ikawa ngumu. Mali, mali, swala la mali. Kuna mtakatifu fulani simjui kwa kweli, nimejua tu habari zake. Alisema ukiona hapa duniani mtu ni maskini, hana hata viatu, maana yake ni nini? Wala usihangaike kufanya research, kwenda kwenye ma library kujisomea, sijui mtakatifu nani kasema hivi. Wewe jua tu ni kwamba kama kuna mtu hana viatu, kuna mtu mwingine ana viatu vyake. Yule ambaye hana viatu anavyo, vimechukuliwa na mtu mwingine. Wanasema mke wa Marcos, Imelda, jina lake Imelda, mpaka tukalijua na jina, kwa sababu alikuwa na pea elfu ngapi sijui, 3,000 za viatu, pea 3,000 za viatu. Sasa ndio kusema Kama ni 3,000 kabisa namba idadi hiyo ya viatu, akivaa viatu yeye pea moja, kuna watu 2,099 hawana viatu, kwa sababu Mungu ambaye ni baba yetu, watu nasali utupatie, watu wanasali, imeandikwa utupe chakula chetu cha kila siku, utupe mkate wetu wa kila siku. Mimi kwa nasema haraka haraka pale, utupatie mkate wetu, kwa sababu kutupa, kuna ka Kiingereza kanasema ni ambiguous. Ni kuchukua kitu kukirusha mbali ndio kutupa. Kutupatia ni kuchukua kitu unakifikisha kwa mtu. Kwa hiyo mimi huwa nasema utupatie haraka haraka kusudi tusichengane pale kwenye misa, tumalize kwa muda ule ule. Aliyesema utupe na utupatie, tumalize kwa muda ule ule, tuendelee na umoja wa sala. Mungu ambaye ni baba yetu, kama ni baba yetu kabisa, tunajua maana ya baba, na yeye ndio mwenyewe kabisa baba mtunzaji. Anasema atupatie chakula cha kila siku kwa sababu yupo. Atupatie chakula cha wiki nzima. Nakupatia tu cha leo, nipo nakutunza mimi. Huyu baba ametupatia mahitaji yetu yote, kila mmoja kama mwana. Kwa hiyo una viatu, una chumba, una nguo za kuvaa na za kitandani, una usafiri kiasi. Sasa kwa nini wengine wana nyumba, wengine hawana nyumba? Wenye nyumba wamechukua hela za wenzao wakajenga ya kwao. Labda ngumu kufikirika. Kulala, ukilala usingizi, utalalia vitanda vingapi kwa usingizi mmoja? Na ukiamka ukihama, hapo swala jingine, lakini umesinzia, utalala vitanda vingapi? Au vyumba. Una nyumba ya vyumba 10, kwenye kusinzia kitanda chako kitakuwa kwenye chumba kimoja wapo. Utalala vyumba vingapi usingizi mmoja? Kimoja. Sasa haya ni mawazo ni marefu, ni vigumu kuyapata picha, lakini sababu za umaskini duniani, ya kwanza, hatujagawana vizuri. Watu wamechukua kiuchoyo. Kama unalala kitanda kimoja usingizi mmoja, usingizi unahesabika, usingizi mmoja, au basi tuseme chumba kimoja, umelala umeamka. Sasa nyumba yako ya vyumba 10, 9 vya nini? 9 vya nini? Kwa mahesabu ya yule mtakatifu umechukua vyumba vya watu 9 ukawanyang'anya, huvitumii, cha kwako kipo. Mali Mungu ametupatia tugawane mali vizuri. Ni swala la siasa na nini? Wala sio siasa. Hii utatengeneza wewe siasa. Ujue tu kabisa kiteolojia, kama mtunzaji wetu ni Mungu, kama mtunzaji wetu ni Mungu na anajiita baba yetu. Kwa njia ya Kristo ameturuhusu tumuite baba kabisa, yani ni baba yetu. Huwezi kukosa chumba alafu Mungu ni baba yako. Ukikosa ni binadamu wenye vyumba vingi wamevikatalia, ndio wewe utakosa chumba. Lakini nazungumzia mali. Kama ni mtakatifu ana, hilo ni mojawapo ya tunaishije kuhusu mali. Tuna wazo la kuwafikiria maskini, tunalo hilo wazo kwamba mimi ninacho mwingine hana, tunalo hilo wazo, tunalo. Tulikuwa kwenye semina, ilikuwa semina, ilikuwa mafungo, semina mafungo pale Oysterbay, mlikuwepo, si ndio? Mojawapo ya hilo nilisema mimi huwa na kawaida, yani tu Undani wangu kabisa huwa naona hata aibu kuendesha gari kwa kweli, kwa sababu kumpigia honi mtu anipishe, naona ni kama nakaa kiburi fulani hivi. Yeye kwanza anahangaika na jua na nini, anatembea viatu na miguu inauma, mimi nimeketi gari la watu 10, niko peke yangu, na mvua pengine nanyesha, huwa kinakuja kiuchungu kwamba kwa kweli nafikiri tuna hitilafu sisi binadamu, tuna hitilafu ile kupata tu wazo, sio kwamba utaweza kufanya kitu. Hilo swala jingine, uwezo mwingine huo. Wazo kwamba mwenzangu ni maskini, kwa nini? Je, nimsaidie nisimsaidie? Inapaswa kumsaidia kiasi gani? Mbona maskini ni wengi? Mbona ni wengi? Halafu ni ajabu nayo, mbona maskini ni wengi mno? Sababu ni moja tu, zingine zote namna ya kutekeleza. Sababu ni moja tu. Ukiwa na vingi, una vya mwenzako, anaitwa hana kitu, kwa sababu unavyo wewe. Hilo wazo lina namna ya kutekeleza. Ni wazo tu uwe nalo. Kama Yesu aliangalia ngano zimekomaa, zimeshaondoka ukijani, zimeingia kama dhahabu hivi na mawimbi, upepo ukipuliza. Akaangalia, akaiona hiyo beauty, akaiona hiyo beauty, ngano zinaweka hata mawimbi kwa sababu ya upepo. Akasema mavuno ni mengi, wavunaji wachache. Aliona. Alifanya nini? Hakuleta wavunaji au hakutuma mtu. Ile akili tu, ile mental attitude. Uwe na moyo wa kusikitishwa na umaskini wa watu. Uwe na moyo huo. Uwe na moyo wa kusikitishwa na umaskini wa watu. Pengine hata usiseme, pengine usiweze kufanya chochote kwa sababu ni wengi mno. Ukiweza fanya unachoweza. Kwa kiasi fulani ndio maana tunasisitiza lipa zaka, toa zaka, kwa sababu jinyang'anye. Kuna mwingine hana mahali fulani, jifunze kujinyang'anya, kwa sababu hata wewe umepewa tu na Mungu, tumia kwa wenzako pia. Sasa hilo wazo hilo nalisema kwa akina Ana, Mtakatifu Ana. Mesema tuishije? Tutakuwaje watakatifu? Basi hilo la mali na mambo mengine, kuweni na huruma. Huruma tu, sio mtende kwa kujifilisi. Huruma tu itakusaidia kutenda kwa usahihi, kutenda kiutakatifu. Itakusaidia kabisa, itakusaidia. Tumepewa pia hayo mambo ya kama ya kufikirika, kama miongozo ya roho, kama hilo kuweni maskini, uwe maskini, upende umaskini kama Yesu alivyozaliwa kwenye umaskini pangoni. Tumepewa pia sakramenti. Tuishi maisha ya sakramenti. Sakramenti ni alama. Kuelewa sakramenti lazima ujue ni alama, sio jambo lenyewe, ni alama ya jambo fulani. Katika kanisa ni alama ya uwepo wa Mungu kwenye jambo hilo. Kwa hiyo kuna sakramenti ya ubatizo. Ziko 7: kitubio, kipaimara, Ekaristi, Zimebaki ngapi? Msije mkaanza kusinzia hapa na mtori si bado wa moto. Au niendee fimbo, maana wakati mwingine mwalimu ana fimbo, wanafunzi wawe macho. Zimebaki ngapi sakramenti? Nimetaja ngapi? Zimebaki ngapi? Ipi nimebaki? Nne. Nimetaja ubatizo, nimetaja kitubio, nimetaja kipaimara, Ekaristi. Zimebaki ngapi? Zipi hizo? Unini? Na nini? Mpaka wagonjwa. Hizo zilizobaki hizo huwa zina ugumu wake. Ubatizo, kipaimara rahisi rahisi tu. Mpaka wa wagonjwa. Kuna padri mmoja niliambiwa, sikushangaa sana kwa sababu sikushangaa sana, lakini padri mmoja alikuwa anaumwa, wenzake, mapadri wenzake, si wako pale kwenye lectory, nyumba ya mapadri, wakamwambia padri, naona tukuitie padri wa mpako. Akasema hapana, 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 sijafikia huko. Padri akasema lo, tuna kazi. Tuna kazi. Padri akasema sijafika huko, msiniitie. Maanake nini? Maanake hata yeye kumbe anafundisha tu, lakini kumbe haiamini sawa sawa hiyo sakramenti. Ile sakramenti maana yake ni dawa, inamaanisha dawa uletewe upone. Tena dawa kweli kweli, upone hayo maradhi, lakini upone na dhambi. Sasa ukikataa inakuwa shida, lakini ndio sakramenti zetu hizo ziko saba. Kuna sakramenti ya ndoa inahusu sana Mtakatifu Ana. Inahusu sana Mtakatifu Ana. Basi sakramenti zote, kwa sababu Ana sasa ni malezi pia, ndoa mwenyewe mwanachama na ndoa hiyo na utakatifu wake apeleke kwenye malezi. Sasa hiyo sakramenti zote tunatakiwa kuziishi zote, kwa kila moja kwa namna yake. Sasa hiyo ya ndoa na malezi sio rahisi kama ambavyo ungeweza kufikiri juu juu, kwa sababu kuna ulimwengu. Yesu alipokuwa na aga alikuwa anasema, siombi waondoe ulimwenguni, wako ulimwenguni, wakinge na yule mwovu. Ulimwengu kwa sasa, labda imeanza zamani, sikuwepo, lakini kwa sasa ulimwengu hautaki ndoa, unataka starehe kabisa. Yaani mtu anaona tabu sana kuoa au tabu sana kuolewa. Mawazo yake, baadhi ya mawazo ni kwamba nikiolewa nanyimwa uhuru, au nikioa ya nini, mbona najitosheleza. Ni mawazo magumu kweli, na sifafanui sana, mnayaelewa mbona? Mnaniangalia ni kama nasema jambo jipya. Hilo ni jipya hilo? Asemeni ukweli, hilo jambo hamlijui. Ulimwengu wa leo hautaki ndoa. Ule uwezo tu wa mambo ya ndoa uachwe, kila mtu awe nao, lakini asifunge ndoa, astarehe tu. Ajabu kweli, na ni hela nyingi zinatumika, nyingi nyingi, hela nyingi sana zinatumika kupinga kanisa kuhusu ndoa. Uhuru wetu eti unapunguzwa na ndoa. Sasa mjue ndio kazi kubwa sana, Kazi kubwa. Utambadilishaje mtu mawazo hayo? Hayo mawazo utambadilishaje mtu? Akiona kwamba kuishi kwenye familia ni tabu, utamfundishaje? Utamfundisha vipi? Ajabu kweli. Tunaona hasa watu hawa mashuhuri mashuhuri hao, wanamuziki, manani, tusiwataje majina, lakini kuna mmoja anasema uhusiano wetu urafiki mimi na fulani, mwaka kesho kutwa tunapanga kupata mtoto. Hawajafunga ndoa na wanatangaza watapata mtoto. Sasa unasema hii, tuko wapi sisi Wakatoliki? Urafiki tu, urafiki tu, labda mchezaji mpira fulani au mchezaji basketball au mwanamuziki fulani, anawaonyesha watu kabisa, anapigwa na picha kwamba sasa ni mjamzito. Anatangaza kwamba atapata mtoto. Usiulize kuhusu ndoa, kwa sababu ndoa kwanza wanaweza kweli kukaa pamoja alafu wakasambaratishana tu, mmoja akaenda bila ugomvi. Bwana, tumependa. Wengine wanasema kwamba sasa kama ndoa itaitwa ndoa, tukae miaka 4 basi, inapangwa miaka. Sasa ukiwa wa Mtakatifu Ana, hilo swala utafanyaje? Ndoa hazitakiwi, watoto ni wakupanga, nipate wangapi? Wakati mwingine inaonyesha wazi hata watoto ni kama usumbufu. Mimi huwa nafurahi sana nikiona, tuliona tulikuwa tumekaa mahali fulani na mapadri wenzangu akapita mtoto mkubwa kidogo amebeba katoto mgongoni. Unajua tukaangalia katoto kamebebwa mgongoni na watoto kama hawa wa utoto mtakatifu, kamebebwa mgongoni. Mmoja akasema, na yeye amesomea, yeye amesoma haya mambo ya familia, amesoma, anawaangalia hivi, yeye amesomea familia na kuwatazama hivi, anaelewa tu vitu vingi. Anasema najua kumbeba mtoto mgongoni kuna body contact kubwa, kifua chote, tumbo lote la mgongo limegusa, la kifua chote, tumbo vya mtoto vimegusa mgongo wa mama. Akasema hilo sio bure, sio bure, unajengwa uhusiano. Sasa nikalinganisha na mjini huko mjini kati, huku pembeni bado tuko watakatifu. Kule mjini kati mama ana hela nyingi bila shaka na kusoma na kusoma na nini na nini. Katoto anakaendesha kwenye troli, kako kwenye kikapu. Yaani utafikiri ni maendeleo. Yaani inadanganya kabisa, utasema ala, kumbe tunasumbuka kama mtoto mgongoni tena kwenye kikapu. Ana troli lake kwenye kikapu. Mwingine kidogo alikuwa yeye na moyo zaidi, lakini kwenye kikapu kiko kifuani, kimepita shingoni humu nani, katoto kako kama kangaroo. Yule kangaroo mnamjua? Yeye ana mfuko hapa tumboni, ni kama unatoa pochi tu, chukua katoto na kachomekea hapa, kanatokeza kichwa tu. Vitu kama hivyo, vitu kama hivyo ndio kusema turudi kwa Mtakatifu Ana kwenye familia, kwenye ndoa, kwenye malezi. Yaani Mtakatifu Ana wakati nawatazama hivyo, wakati mimi nasema sijui kama wanamaanisha. Yaani mnamaanisha kabisa kufanana na Mtakatifu Ana.
Mbona mnaenda mto unatiririka kwenda hivi, nyinyi mnaogelea kupanda huko? Yaani maji hayawasaidii kwenda, mnapingana na spidi ya maji. Maji yanapoteremka yangewasaidia mngepeperushwa na maji. Sasa nyinyi mnapandisha huku yanapotoka. Ni vigumu mno, ni vigumu mno. Mfano mwingine wa kusikitisha niliukuta Uganda. Tulienda hija na mashahidi wa Uganda, wana kikundi fulani pale Magomeni. Kumbe wanafunzi wa Uganda wa Tanzania wako wengi, wakatuvizia waliposikia hao huwa wanakuja kila mwaka, wakatutafuta pale mpaka tukakutana nao mahali. Wakasemaje? Wakasema sisi tumeandika barua wizarani, Wizara ya Elimu, wizara iwalazimishe wazazi wawe wanakuja kututazama huku Kampala kila mwaka walau mara mbili. Kwa sababu gani? Watoto wenyewe wamegundua, wamekuja kutusomesha huku, tuwapishe. Yaani nyumbani na vitoto hapana, unaingiliwa uhuru ukai, yaani unaingiliwa uhuru wako, unaingiliwa, ukai vizuri. Wakasome kule, wengine tangu chekechea. Yaani hapo nasema tu kwa kifupi, ubaya wake unaweza kuandika kitabu, ubaya wa jambo hilo. Kumbe mtu ana hela nyingi, anasomesha mtoto shule nzuri, lengo lake mtoto ampishe. Kumbe lengo lake ni hilo. Nyinyi mnasema anasomesha nini na nini vizuri, wengine wanasomea hapa hapa wanaona wivu. Kumbe yule kule amepolewa nyumbani, tupishe kasome kule. Sasa matokeo yake wanakuwa bila baba bila mama. Sasa waambie Moyo Mtakatifu ana mkikua, wanaelewa wenyewe, hawajapitia familia kwanza, hilo hawajapitia familia. Matokeo yake na dhambi nyingine nyingi tu, mifumo ya dhambi. Wanamaliza chekechea, wanaenda shule ya msingi, wanaenda sekondari. Kumbe wengine wameshafeli zamani, ila hawarudi nyumbani. Si niliwaambia kule kwenye mafungo, unakumbuka? Sasa wanapangisha madanguro, wanaishi huko mpaka utafikia amemaliza form 6. Kumbe alikuwa la saba ndio alipomalizia. Walitumwa kwenda kusoma, wawapishe wazazi, waondoke nyumbani. Hebu fikiria hilo. Baba na mama wamekutupa. Sasa ndio mambo ambayo Mtakatifu Anna nikiwaangalia hivi nasema hilo jambo unaweza kusema labda ni too good. Najua too good kwa Kiswahili.
Nzuri sana.
Kiswahili wanasemaje? It's too good. Kwa Kiswahili wanasemaje jamani? Hapa si tuko wengi hapa, hamjui hata Kiswahili.
Nzuri sana. Nzuri sana. Nzuri sana.
Nzuri sana. Yaani uzuri huu unaonyesha kwamba haiwezekani. Too good maana ni mbaya. Kwa hiyo is it too good kutaka kuwa kama Mtakatifu Anna? It is too good. Yaani ni uzuri ndio, nzuri mno, lakini haiwezekani. Ni kama haiwezekani. Basi lakini wanasema kufaulu ni juu ya Mungu, kujaribu ni juu ya binadamu. Usiache kufanya kitu kwa sababu haiwezekani, kwa sababu itakuwa ni too good. Fanya tu. Kwa hiyo kwa swala la sakramenti katika malezi, wazazi wanahusika kwenye ubatizo. Mtoto wao aanze komunio ya kwanza, Ndio kusema afundishwe vizuri kuungama sakramenti ya kitubio, apate kipaimara. Sasa Mtakatifu Anna ningesema hilo, mhakikishe mtoto hajafika darasa la 7 awe amemaliza ubatizo, komunyo ya kwanza, kipaimara amemaliza. Akienda sekondari, huwezi kujua ataenda sekondari gani, na sekondari zingine ziko mbali. Malezi itakuwa sio ya kwako, malezi ya kwako mtoto bado yuko nyumbani, apate sakramenti zile za kuingizwa kwenye Ukristo, apate zote, abakize zile ngumu ngumu zile, mpaka wagonjwa hatuombei, ndoa zinakataliwa, lakini ndio namna peke yake, na upadre wa kujitolea maisha ya kikuhani. Zibaki hizo za mwanzoni ni juu ya Mtakatifu Anna. Ukiwa wewe ni mwanachama wa Mtakatifu Anna, ni juu yako, tunakukumbusha mtoto wako amalize kipaimara kabla ya shule ya msingi, amalize kusudi akienda kule sasa, hayo ni mambo mengine, amekuwa mkubwa kidogo na nini, likizo arudi nyumbani, kwa sababu kuna maisha ya familia ni lazima kuyawekea mikakati yasikatike. Uwalee watoto wako mpaka mwisho wa kulea ni umri gani au ni lini mwisho wa kulea? Nyi wataalamu wa malezi, mwisho wa kulea ni lini? Kumlea mtu mwisho ni lini?
Miaka 21. Miaka 21.
Muda umeisha.
Nasoma miaka 21.
Miaka 21. Huyo amesema kwa miaka sawa, lakini ngoja nifupishe. Mwisho wa malezi, umezaa mtoto, batiza, somesha, dedede. Mwisho wa malezi, ozesha. Akishafunga ndoa, mtoto wa kwanza wewe usimamie, umemaliza. Kwa sababu binti kwenda kujifungua inatakiwa aende kwa mama yake, ndio anayemjua, sio kwa wakwe. Mama yake ahakikishe katoto kanatoka salama. Aha, sasa nenda nyumbani, umekamilika, tumekuzaa na umezaa, tumemaliza, sasa juu yako sasa endelea. Mwisho wa malezi ni mtoto wa kwanza wa watoto wako. Kwa hiyo malezi ni kuwa karibu na watoto wako mpaka wafunge ndoa, walete mtoto wao wa kwanza. Ni juu yako wewe mama. Na ni vizuri hata watu wanapoenda likizo, wakirudi nyumbani, wakifunga nyumbani, kuna faida zake, kwa sababu familia na maisha yanatakiwa kuwa mnapokezana kama tairi, kama gurudumu. Ukifikia hapa umemaliza, anachukua mwenzako, anafikia hapa naye amemaliza, hivyo hivyo. Kuwa disconnected, familia kukatika, inaleta hitilafu kwa anayelelewa, inaleta hitilafu. Ndio maana mimi ni akili yangu ikicharuka kabisa kabisa kabisa, inaitwa ile unatamani vitu ambavyo wanasema ni too good, au kwa neno jingine utopia. Utopia. Yaani wewe ni kichwani mwako tu, ili jambo nje ya kichwa haliwezekani. Utopia. Unalifurahia, unalipanga panga, lakini kumbe unadanganyika, ni utopia, haiwezekani. Lakini huwa nafikiria hata shule boarding, bwana, kuna hasara, kuna faida nyingi. Mimi mwenyewe nimesoma boarding, nikiangalia boarding nimepata nini? Nimepata nafasi ya kukaa karibu na vitabu library, karibu na uwanja wa michezo, kuliko ningekuwa nakimbia shule narudi kijijini Hamna vitabu, taa na taa, wakati mwingine umaskini na nini na nini. Kule nilikokuwa nasoma mimi nyumbani tulikuwa natumia koroboi, kule ni umeme. Utachagua wapi kweli, kama huku kuna umeme, huku koroboi? So utachagua kwenye umeme. Ndio faida ambazo unaweza kusema unazipata boarding. Lakini kule kuondoka kwenye familia, umeondoka mapema mno, hiyo boarding. Form 1 unaondoka kwenye familia, unaenda kusoma sijui wapi, Korogwe. Mimi ningependa shule ziwe zote day, kila mtu akulie nyumbani kwa wazazi wake. Sasa ni vigumu vijijini na nini, tutengeneze yale mazingira yale ya kukua kikamilifu kama kishule shule hivi, na michezo, kuwe na viwanja vingi. Ila leo viwanja watu hawafikirio. Kulikuwa na viwanja hapa Dar es Salaam, watu wamegeuza kuwa magereji, kuna wengine wamejenga viwanda, wengine magodown. Watoto hawana pa kucheza. Na kucheza michezo. Kuna mtu mwingine alieleza kule shuleni kwetu kule nilipokuwa seminari ndogo, kipindi cha michezo tulikuwa hatusemi cha michezo kwa Kiswahili, hilo neno michezo, kwa sababu michezo ina maana inaweza kuwa kama pia kitu sio serious, sio kazi, ni mchezo. Yaani ufanye kwa umakini, ni kama unacheza, inaleta maana mbaya. Sisi michezo shuleni kwetu tulikuwa tunaita recreation. Recreation ni kipindi cha recreation, unajiunda, unajiumba, ni kipindi cha kuumba. Unapocheza mpira, mapadri waliosomea psychology walikuwa wanasema, mimi kumwasesi mwanafunzi niende tu nikaangalie mpira siku moja anavyocheza, basi nitajua tabia yake yote, mpaka na wazazi nawaingiza kwenye tabia yake. Mchoyo utamjua tu. Unaweza kusema wa kwangu yeye bado ana dribble. Anakata mtama, unanyang'anywa mchoyo. Unaona eh? Yaani kwa nini wewe usimpe, si lengo lenu ni kufunga kule, kwa nini usimpe mwenzako ambaye kwa akili yako unaona atatusaidia? Kwa nini una wazo la wewe tu? Kwa nini? Michezo inafutaga hayo mambo. Lengo ni kufuta. Kwenye football unatakiwa kuwe na roho moja. Kwenye netball, kwenye basketball hivyo hivyo. Mjifunze mkuunganisha nia zenu. Kwa hiyo shule zingetakiwa kuwa watoto wasiondolewe nyumbani, wakulie nyumbani. Naona mmoja alisema, nyinyi mapadri hamkujapanga vizuri, mnatupatia semina za ndoa pale Msimbazi weekend moja kwa shule yote, weekend moja tunaenda Jumamosi, Jumapili tumemaliza tunatoka. Halafu ndoa sasa inavyokuwaga ngumu, kwa nini mnatufundisha siku mbili tu? Halafu nyinyi mnasoma tangu kuna shule hata ya seminari ndogo, kuna seminari kuu, kuna mwaka wa malezi, kuna mwaka wa kichungaji. Kwa nini nyinyi mnajipendelea namna hiyo kwenye upadri, kwenye ndoa? Kwa nini mmetuacha? Jibu lake ni nini? Hamna semina ya ndoa academic, kwenda kusomea. Semina ya ndoa ni familia. Kwenye familia tangu katoto kadogo kanajua kabisa, hakajui maneno tu, lakini kanajua baba na mama wanapendana, baba na mama wanatupenda, kanajua kwa sababu kinanunuliwa kibukta, kinanunuliwa shati. Baba na mama wapo, tupo hapa, tunakula bure, tunalala, hatulipii chumba. Kanajifunza, kanajifunza, mwishowe kanaanza kuota visharafa. Kulikuwa visharafa ukipuliza hivi vinapeperuka kama manyoya ya paka, mwishowe vile vinywele vinakomaa. Na Kile sasa imekomaa mpaka utafikiri brush ya kusugulia sakafu. Ndio ujue sasa hapa miaka imeenda. Ukigusa ovyo ovyo kidevu kama umepigwa msasa, unaondolewa ngozi. Umeanza kama bisharafa. Hata anapofika pale ameanza kujua na yeye mambo ya the opposite sex. Anasema hapa tuko kwa baba na mama. Hey, miaka mingapi umefauluje? Yote hiyo ni semina ya ndoa. Kule kwenda Msimbazi kule ni urasimu tu, kurasimisha kwamba tumehakikisha, tumewaambia maneno ya mwisho. Semina ya ndoa ni familia, na ni miaka yote mpaka utakapotoka kwenye familia. Kwa hiyo si sawa kusema mapadi wanasoma, si sawa ukisema wanandoa hawasomi, sio sawa. Semina ya ndoa ni familia, kukaa ndani ya familia, kama vile katoto kanabebwa mgongoni, kana contact na mama. Wakiwa wakubwa wakubwa kabisa, wana miaka 30, ukiona wamebebana hivyo mtafikirije sasa? Wamependana, wamezidisha, wana misbehave. Lakini ni mambo yale yale utotoni. Kuna upendo, katoto kakikaa kifuani kwa mama ni upendo, kanajifunza kabisa. Kwa hiyo familia ya Mtakatifu Anna, ya mwana Anna, ni kujenga ile familia. Baba na mama muelewane. Kuelewana, eh? Inatosha kusema kuelewana. Kwa nini muelewane? Kwa nini muelewane? Mungu wanandoa anawaangalia mmoja mmoja, hawaangalii wote wawili kwa pamoja, kwa sababu anaangalia huyu mwanamume, wewe mwanamume, mimi ndio niliyekuumba. Kufikia ukomavu kabisa, kama sasa tunavuna ngano, kufikia hapa kwamba ngano imekuwa kabisa vizuri, haijaliwa na wadudu, na kupatia mwanamke. Ukifaulu kuishi naye kwa furaha, kwa kumfurahisha, sio akufurahishe yeye, wewe umfurahishe. Ukifaulu unapata furaha, unapata furaha na utaridhika. Najua kwenye ndoa mkija wote mabosi na nini, ule ubinafsi, lengo ni upatiwe kitu cha kuchallenge na kukuondolea ubinafsi. Ndio maana ya ndoa. We mama huyu ukae na huyu mwanamume, lengo lako wewe uendelee, yaani utakuwa mtu bora wewe ukifaulu kumtunza mme, utakuwa mtu bora wewe baba ukimtunza, ukijifunza kumtunza mke. Yaani lile ni arrangement ya kumaliza ubinafsi, ni arrangement ya kumaliza ubinafsi. Usipoipata vizuri hiyo ndoa inaweza kuwa tatabu, inaweza kuwa very negative. Lakini ukishikilia hapo, lengo la Mungu kuweka mume na mke ni furaha yake mume, ni maendeleo yake, ni ukomavu wake, na ni mafanikio yake kumtunza mke. Ni kama ile amri ya nne, nitumie mfano kufafanua huu ugumu wa kuelewa kuondoa ubinafsi. Amri ya nne inasema waheshimu baba na mama, peke yake yenye ahadi, zingine zote hazina ahadi. Usiue basi, haijasema zaidi. Usizini basi, haijaelekeza wapi. Usiibe basi, neno moja moja kali basi. Lakini waheshimu baba na mama.
Upate heri na umri mrefu. Masharti ya kupata baraka maishani ni kuwaheshimu wazazi. Sasa nachotaka kusema cha nyongeza, haijasema sasa baba akiwa mlevi usimheshimu, akiwa mkali usimheshimu, akiwa mkatili usimheshimu, akiwa mchoyo hatunzi familia usimheshimu, kama hajakusomesha usimheshimu, kama amekusomesha shule duni usimheshimu. Yote mabaya hayajasemwa wala mazuri hajasemwa. Akikupatia pipi kila wiki mheshimu, mpende. Akiwa anakusomesha na kukupeleka shuleni kwa basi kila siku, wewe mpende. Hajasemwa. Waheshimu baba na mama basi, wabaya wazuri. Kazi yako wewe ili ubarikiwe ni kuwaheshimu hao, ni mafanikio yako wewe. Sasa niseme ni kwenye ndoa, ni mafanikio yako wewe kuhakikisha huyu mke unamtunza, anafurahi. Hajasema yeye yukoje, anapikaje. Kazi yako wewe ni afurahi. Na wewe mke, huyo mume haijaelezwa awe wa namna gani. Wewe ndio mafanikio yako ni afurahi. Yaani hapo ndio hakufikiri kimungu kabisa. Sasa Mungu anawaangalia wote wawili sasa, kila mtu anafaulu. Lakini Mungu amekuletea training. Tena sio shule, nasema training. Kwa sababu kufundishwa academically nako kuna namna yake, lakini training kama mpira. Unaambiwa piga hivi, hadi mguu lako likoje, nyosha hivi, kafanye mazoezi, ubadilishe shape, upige hivi. Yaani unachokijua huwezi kukitenda. Ndio training. Kwa hiyo training ya utu, Mungu ametupatia training ya mtu. Wewe ukiwa mwanaume unapewa mwanamke, ndio mentor wako, ndio kochi wako, ndio nani, kwa kufaulu kumfurahisha. Wewe mwenyewe kwa nafsi yako unajua unamtendea mema, hata kama hayapokei, unakamilika wewe. Mume wako hivyo hivyo, unamfanyia hiki na hiki, ni kama haridhiki, ni kama hajui, ni kama haoni, lakini sio juu yako. Juu yako wewe mtendee mema. Sasa hapo ndio weka na dini yako yote, akili yako yote na nani kwenye hilo. Basi tuje na kwa maandiko kidogo tumalizie. Hata saa sijaangalia sijui zimebaki ngapi. Nikimaliza hapo naishia hapa hapa, hata kama imebaki saa 2 zote au kama zimepitiliza bahati mbaya. Agizo la Mungu kwenye maandiko matakatifu, namna ya kuishi ni kushika neno la Mungu. Kama nilivyosema mwanzo, mwalimu mwema, nifanyeje? Nifanyeje niingie mbinguni? Shika amri. Zipi? Shika amri. Baba, usiibe, usizini, useme uongo. Nimezishika tangu utoto. Maana yake nini hapo? Kuna dini na kuna dini. Dini ya kwanza ni natural religion. Natural religion. Kwa sababu mtu anaweza kuwa kabisa mnampenda wote, unajua huyu jamaa mwaminifu kabisa kabisa kabisa, hachezi na wake za watu, kwa sababu kuna maradhi hataki, si kwa sababu ya Yesu. Natural religion. Hiyo natural religion ndio ziko kwenye dini, kwenye nani, kwenye mataifa ya kikomunisti. Unaweza, kuna wakati fulani sijui mpaka sasa, ulikuwa unadondosha pochi yako ina milioni 2, ukadondosha ikaokotwa, jioni mkatangaziwa kwenye radio au television, imeokotwa kibegi kidogo hivi, tumeangalia kitambi.
Wangeokota hiyo wakatangaza,